A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sala na salamu zimshukie Habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakukaribisha katika kipindi chetu kikiwa ni kipindi ndani ya msururu wa vipindi vyetu vinavyokwenda kwa mada ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, na katika msururu wetu wa vipindi hivi, kama utakuwa ni mwenye kutufuatilia vipindi vya kwanza au siku za mwanzo mwanzo, tulikuwa naye Sheikh Salim Mwega, kisha akafatiwa na Sheikh Rehani Yasin, na baadaye akaja Sheikh Rashid Bakir, na sasa hivi ni zamu ya shekhe wetu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Saleh Maulid ambaye niko naye katika studio hizi akituendelezea mada hii ya kuangalia sisi kama jamii tunapoiangalia Karbala tunaweza tukapata mafunzo gani yatakayotusaidia katika kuamka. Sisi kama jamii tutaamka vipi kwa kuiangalia Karbala? Uwanja huu namwachia shekhe, lakini nikusihi kwamba utufuatilie na uwe makini katika vipindi hivi ili tuweze kufaidika na yale ambayo shekhe wetu ametuandalia. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika studio.
Naam, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hii ameweza kutupa taufiki. Tupo pamoja na ndugu mtazamaji kwa ajili ya kujaribu kuangalia mawili matatu ambayo yanafungamana na mada yetu hii Sheikh Hassan ya mwamko.
Ndio. Ndio.
Nadhani Sheikh Hassan, moja katika mada za msingi sana ni mada hii ya mwamko.
Ndio. Ya mwamko.
Na hasa kwa kuwa mada ya mwamko mara nyingi huwa ikizungumziwa kinadharia, inapendeza sana kama mwisho wa siku baada ya kueleza hizi nadharia tujaribu kwenda kwenye yale matukio ambayo waliyatumia baadhi ya watu maalum ambao tutakuja kuwataja, ili labda kwa kuyasababisha au kwa kuyafanya yale jamii iweze kuamka.
Ndio. Naam.
Sasa kabla tujafika huko, Sheikh Hassan, nilikuwa nadhani kwamba tuna haja ya kusimama kidogo. Kwanza tueleze kwanza nini muradi wa mwamko.
Naam.
Dr. Abdul Karim katika kitabu chake cha Tajdidul Wa'i. Huyu bwana ni msomi tu mzuri, anaonekana ni mtafiti kwenye mambo haya ya kijamii.
Ndio. Ya kijamii.
Amejaribu kuelezea kidogo kuhusiana na swala zima la mwamko. Anasema kwamba tunaposema mwamko, kwanza ifahamike kwamba mwamko ni shuur. Shuur maana yake nini? Shuur maana yake ni maono. Ni maono ambayo yanayosimamisha hisia ima kwa mtu au kwa jamii.
Naam.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mwamko siku zote huwa unatokana na maono sahihi. Yaani mtu ambaye asiyokuwa na maono sahihi, ina maana huyu mtu atabaki akiwa amelala. Ukimuona mtu ana mwamko, aidha jamii ina mwamko, basi mwamko siku zote huwa unatokana na maono sahihi. Lakini haya maono, tunaposema maono sahihi tunamaanisha kitu gani? Kuna baadhi ya vitu vingine ni sahihi, vinaweza vikawa vinaongelewa, ni sawa, vinaeleweka kwa ile sura ya nini ya haraka haraka, lakini ukiingia ndani unaweza ukapata kitu kingine cha ziada ambacho kikiunganisha sasa, aha, unapata kuelewa kumbe muradi wa mwamko ni nini.
Ndio. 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 Kipi? Mwamko ni nini?
Si vile ni sawa nilikuwa na, lakini kumbe kuna kitu kingine. Mwamko ni maono ambayo yanampa mtu wepesi, sawa, wa kufahamu natija au matokeo ya kila ambacho anachokifanya na kila ambacho anachotakiwa kukifanya, lakini pia anakuwa na wepesi wa kufahamu vilivyomzunguka Vina mchango gani katika kile anachokifanya au kile anachotakiwa kukifanya.
Kukifanya. Naam.
Hii ndiyo maana nini ya mwamko. Yaani kwa maana kwamba mtu mwenye mwamko ni mtu ambaye hasubiri sana asome sana vitabu. Kwa nini? Kwa sababu ni hali ambayo tayari inakuwa imekwisha jijenga. Ni mtu mwenye maono maalum, kama ni mtu, ni jamii yenye maono maalum, yaani kiasi ya kwamba ikitenda jambo basi lile jambo lina mchango mkubwa ima katika kuiendeleza jamii au lina mchango mkubwa katika kuiepushia jamii madhara ambayo yalitakiwa yaikumbe ile jamii.
Maalum.
Kama hawa ndio watu wenye mwamko. Na hata wanapotaka kufanya vitu duniani wanafanya vitu ambavyo matokeo au natija yake inakuwa ina athari kwa level ya dunia.
Ndio.
Ina maana watu wa namna hii tunasema kwamba hawa ni watu wenye mwamko. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba maono maalum.
Ndio.
Kwa hivyo basi, tukitaka kwa muhtasari tuweze kulifupisha hili, tunasema kwamba mwamko ni hali ambayo inayotokana na maono sahihi anayoyabeba mtu.
Ndio.
Turudi tena, maono ambayo yanayompa mtu wepesi wa kuelewa kile anachotakiwa kufanya na kile anachokifanya na kuelewa pia yale yaliyomzunguka yana athari ipi au gani katika lile jambo ambalo analotaka kulifanya.
Katika jambo lake ambalo anataka. Ndio. Naam.
Na hili tunaloliongea Sheikh Hassan, nadhani katika baadhi yetu hii litakuja kuwa wazi kwamba tunamaanisha nini.
Ndio.
Ndugu mtazamaji ajaribu tu kutufuatilia, atakuja kuelewa tunachokizungumza.
Kutufuatilia. Naam.
Sasa Sheikh Hassan, kwa kuwa hayo hiyo ndiyo maana ya mwamko. Ili mtu awe na mwamko anahitajia awe na vitu vingapi?
Naam.
Ndugu mtazamaji, ili mtu awe na mwamko Sheikh Hassan, hapa kuna vitu kama vile vitatu ambavyo inabidi avizingatie.
Naam.
Kitu cha kwanza, ashuur bimasuliyati taghyir wal islah. Hauwezi ukapata mwamko kama swala la mabadiliko katika mitazamo yako wewe ni swala la ziada. Swala la mabadiliko sawasawa, yawe ni mabadiliko ya kijamii au yawe ni mabadiliko anayoyahitajia mtu binafsi katika maisha yake.
Ndio.
Kama jambo hili kwamba mimi nikiishi hivi nilivyo ni sawa, nikibadilika pia ni sawa,
Kubadilika pia ni sawa. Hakuna tofauti yani baina ya kubadilika na kutobadilika.
hakuna tofauti yoyote. Mtu wa namna hii mpaka anakufa ataga pata kitu cha namna hii, hawezi akapata mwamko hata siku moja.
Hawezi akapata mambo.
Mwamko kwanza, ukitaka mwamko pandikiza kitu kinachoitwa nini? Kwamba upendo, mapenzi ya kupenda mabadiliko, sawa, maisha bora, haina shida kwa maana yoyote ile ambayo ile hisia lazima,
Ndio. Ile hisia ya kuhisi kwamba una majukumu ya kubadilisha.
na una majukumu ya kubadilisha na kubadilika.
Ndio.
Yani kama haya ni mambo yote ambayo inabidi huu utashi kwanza uwe nao. Kama hauna huu utashi, swala la mwamko utakuwa unalisikia kwenye vipindi vyetu kama na vyombo vya habari, na hautagaliona wewe katika maisha yako.
Kwenye vyombo vya habari. Naam.
Kwa hili ni jambo la kwanza. Sheikh Hassan, muujiza wa Mungu kwamba mtu anapokuwa anahisi jambo hili, nikimaanisha kwamba mtu anapokuwa anayaishi au anaishi hii hali ya kutaka abadilishe na abadilike, likawa ni jambo ambalo analiishi katika akili yake, ili huwa linasababisha baadhi ya mambo kuchanua katika nafsi yake.
Naam.
Mojawapo, unapohisi swala zima la mabadiliko, akili huwa inauliza kwamba nifanye nini ili niweze kubadilika. Sasa hivi nataka nibadilike, nimechoshwa, nimechoka, nifanyeje?
Nifanyeje?
Lili swali linalozalishwa na akili ya binadamu kwamba nifanyeje, swali hili huwa linamuelekeza mtu katika kitu kinachoitwa maarifa sahihi.
Ndio.
Kwamba sisi tunaamini ili uweze kubadilisha na kubadilika unahitajia maarifa sahihi ambayo yatakuwa Ni mwongozo wako wewe, maarifa sahihi.
Maarifa sahihi. Hii ni ya pili.
Ya pili hii, sawa.
Naam.
Maarifa sahihi ambayo yatakayokuwa ni mwongozo kwako wewe kuyaelekea yale mabadiliko unayoyalenga na unayoyahitajia wewe, kama ni wewe kama wewe au kama ni jamii kama jamii. Kwa hiyo katika mabadiliko, katika mwamko, moja katika misingi yake ili mwamko upatikane, yule anayetaka kuamka au anayetaka kuamsha wengine, yani wawe na mwamko, anahitajia abebe kichwani mwake maarifa sahihi ya kile anachokitaka kukibadilisha.
Sahihi ya kile anachotaka kukibadilisha.
Yani tofauti na hivyo, kitu kinachoitwa mwamko, ndugu mtazamaji, hakiwezi kupatikana.
Yaani mimi mwili wangu ni mkubwa, nataka mwili wangu niubadilishe uje katika mwili wa kiriadha na mzuri.
Naam,
Ni lazima niwe ninajua mambo yanahusiana na mwili huu.
ahsan
Ni yapi ambayo yanaweza kusababisha mwili kubakia hivi, ni yapi ambayo yanaweza yakasababisha mwili kupungua, na ni yapi ambayo labda nikiyafanya kwa ziada ama kwa upungufu hayatonifikisha katika malengo yangu.
ahsan kabisa. Na ndiyo maana sasa katika mazingira kama vile hayo utahisi kwamba kumbe wewe unamhitajia mtu maalum mwenye kubeba haya maarifa. Ndio maana ndugu zanguni, sio kila anayekuja kupiga firimbi kwamba oh, tunataka tulete mabadiliko, tunataka mkamkubalia. Hapana. Swala la mwamko katika jamii ni swala ambalo linabebwa na watu maalum.
Yaani huyu mwenyewe tunataka kuja kumwangalia, je, yani kumsoma kwanza, tuwe na maarifa yake yeye mwenyewe, ana hisia ya kutaka kubadilika, na je anayo maarifa ya hayo mabadiliko yenyewe?
Naam. Moja ndiko, asante. Hiyo ni namba mbili. Namba tatu, ndugu mtazamaji, na ndio swala pia la msingi, mtu yoyote anayetaka kujiingiza kwenye swala zima la kuamsha, kuleta mwamko katika jamii, kama ni mtu anahitajia kitu kimoja kinachoitwa hisia kali.
Hisia kali.
Hisia kali. Hisia kali maana yake ni nini? Sheikh Hassan, kuna kipindi mimi, mfano mimi leo tumekaa hapa,
Ndio.
tunaingia tunahisi harufu inatujia, harufu inakuja, tunasimama kidogo.
Ndio.
Kitendo tu cha kujaribu kustushwa na ile harufu ile, moja kwa moja tunaelewa, aha, kuna ubwabwa hapa, uko unafanyaje?
Hiyo. Ndio, unapikwa, unaiva.
Unapikwa hapa, unaiva hapa.
Na sio ubwabwa tu, ni ubwabwa wa nazi.
Ingawaje wanazi huu, ubwabwa wa nazi huu. Kwa nini umefikia hatua ya kusema kwamba hapa kuna ubwabwa ili hali wala hata hujui huo ubwabwa unapikwa wapi? Sielewi mimi, nimesikia tu harufu, nimehisi harufu, moja kwa moja najikuta nimekwenda hapo. Kwa mfano wa pili, kuna kipindi mimi ninamuona mnyama lakini simuoni mnyama mzima mzima.
Ndio.
Unaona kitu gani? Mimi ninaona mkia tu,
Ndio.
lakini kitendo cha mimi kuona tu mkia, hisia kali sasa, hisia kali, ule ule mkia unanitosha mimi kujua yule ni mnyama gani.
Ni mnyama mgani?
Hii ndiyo maana ya hisia kali.
Hisia kali.
Niko humu ndani nasikia harufu ya tunda, sijaliona mimi wala sijui ni nani anaelila au sielewi chochote.
Ndio.
Lakini bwana, hili tunda hili ni tufaha,
Hili ni tufaa na limemenywa hili.
limemenywa hili. Hii ndiyo maana ya hisia nini kali.
Kali.
Wewe kama unataka kuwa mstari wa mbele katika jambo hili, jambo la mwamko, ni lazima, au jamii yoyote ukiona ni jamii yenye mwamko, ni lazima ufahamu kwamba katika jamii ile kuna watu wanaobeba hisia kali.
La mwamko. Kali. Sheikh, tupumzike kidogo kisha tuendelee.
Nashukuru.
Naam, mpendwa mtazamaji usiondoke. Tunarudi baada ya muda usikuwa mrefu. Mambo ni kama haya yanazidi kunoga hapa.
Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia mwamko na masharti yake. Mtu anapotaka kuanza kupiga mbiu ya mwamko anatakana kuwa na sifa zipi? Hisia kali ndio tumefika.
Naam. Naam. Kwa Sheikh Hassan, ina maana katika swala zima la mwamko, ukiona jamii imeamka, kama ni jamii, kadiria kwamba ndani ya jamii ile kuna watu maalum wenye kubeba hisia kali.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, ni kwa nini swala la hisia kali kwa watu ambao wanaotaka kuamsha jamii ni jambo nyeti? Kwa nini? Sheikh Hassan, nafikiri unafahamu. Adui si mjinga. Adui ana akili kama zako.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba na yeye pia anapotaka kufanya uadui huwa ana mikakati. Ni maadui wachache sana wasioelewa ambaye anakuja kwa sura kama adui. Hao ni wachache sana. Tulichokizoea sisi ni kwamba maadui wengi anapotaka kukumaliza ni lazima ajivishe vazi la rafiki anayekupenda.
Ndio.
Hii siku zote ndio sera nini?
Ya adui.
Na hata tukisoma sisi hata kwenye mambo ya nini, mambo ya siasa, unakuta kwamba ni hivi. Wanakwambia ukitaka kumwepuka mtu madhara yake, achana naye, mpuuze. Ukitaka kumwangusha mtu lazima umkurubie. Ndugu mtazamaji, hizi ni kanuni, haya sio maneno yangu mimi. Ukitaka, huwezi kumwangusha mtu kama hujamkurubia abadan, aslan, katani, hili haliwezekani.
Ni vita manake.
Hii ni vita tayari.
Utampigaje ngumi ya pua wakati uko mita 6 mbali na yeye?
Nashukuru sana. Utampigaje? Mfano mzuri, utampigaje? Niko napigana na mtu yuko mtaa wa sita, ngumi yangu itamfikiaje? Haiwezekani. Kwa unapotaka kumwangusha mtu sharti ni lazima
Umkurubie.
ukishamkurubia, kwa maana kwamba navaa vazi kwamba anakwenda kumuua, utamuuaje? Kwa sababu na yeye pia atajiandaa ili aweze kukabili.
Ndio, ndio.
Kwa ni lazima ujifanye kwamba utumie zile lugha za Kiarabu, ana fi khidmatik, kwamba mimi bwana nipo ni kwa ajili yako, mimi ndio mlinzi wako, mimi ndio hivi, mimi ndio vile, mimi ndio vile. Mwisho wa siku, ili huyu kweli aamini. Na wakati mwingine rejea katika historia za zamani, utakuta haya mambo yapo. Wakati mwingine mimi ninayaweka maisha yangu hadi hatarini ili tu wewe uamini kwamba mimi ni mtu mzuri.
Ajabu, ajabu sana hicho unachokizungumza Sheikh Swaleh.
Naam.
Katika tiba, ukiangalia swala la kirusi hiki cha ukimwi, ambapo tena ndio ngano katika kirusi hiki cha hivi sasa cha corona.
Naam. Naam. Naam.
Kirusi cha ukimwi kinasemekana kikiingia ndani ya mwili miezi 3 wanaita window period, yani kinajificha, hakijionyeshi, kinataka kujifanya kinafanana na wale wanajeshi.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo kinajichanganya na wale wanajeshi. Wanajeshi hawajui ni nani, wanafikiri ni mwenzao kwa miezi 3.
Naam. Mfano mzuri. Naam. Kwa miezi mitatu.
Kwa hiyo hakionekani, hata kipimo hakionekani, kimejificha, kinataka na kimeweza kusurvive hivyo na hakijashindwa kwa sababu ya mbinu yake kinacho.
Asante. Mfano mzuri sana. Asante. Kwa hiyo ina maana kwamba hata katika viumbe wa kawaida, ina maana hii kumbe hii kanuni pia inafanyaje?
Ndio, ndio.
Inatumika. Kwa katika mazingira kama vile haya, ndugu mtazamaji, ina maana ya kwamba kwa kuwa adui ana tabia akitaka kukuangusha wewe, anajifanya kwamba ni rafiki au mtetezi wako wa kwanza.
Karibu.
Hapa sasa ndipo utakuja kuona faida ya watu au viongozi wenye hisia kali.
Kali, kali. Si kali hapa inafanya kazi.
Hapo hisia kali inafanya kazi. Lakini sasa hawa watu viongozi huwa wanapata tabu, kwa sababu akiongea jambo watu hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu si kila mmoja anabeba ile hisia aliyokuwa nayo yeye. Na ndipo sasa utakuta dini yetu sisi, Allahu Akbar, unaambia fulani tunapomwainisha awe ni kiongozi, ni lazima mtoe mkono wa bai'a.
Ndio.
Tajibul bai'a, ni lazima mtoe mkono wa bai'a.
Wabaya.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi huyu kiongozi mwenye hisia kali, mwenye maono ya ufunuo, anaweza akaongea kitu ambacho kipo mbali na maarifa tuliyokuwa nayo sisi.
Bali. Ndio.
Mungu anaambia yajibu alaikum antutiu, Kwa wajibu wenu ni nyinyi kumtii na wala si kumhoji. Kwa hiyo moja katika migogoro ambayo huwa inawakumba watu wenye nini, wenye hisia hizi ni kwamba mara nyingi watu wengi kwenye jamii kulingana na madhaifu ya uelewa waliokuwa nao huwa wanashindwa kuwaelewa hawa watu wanafikiria.
Saluni kabla tufqiduni.
Naam, saluni saluni. Kwa ina maana mpaka hapa sasa tunakuwa sasa tumepata picha kwamba swala zima la mwamko si swala jepesi. Kumbe swala la mwamko linahitajia malezi maalumu na wala si kila mtu anaweza. Ingawaje uwezekano ni kwa kila mtu, ama kuliweza si kila mtu. Baada ya kuyasema hayo, nilikuwa naomba tushuke kidogo, tutoke kwenye nadharia,
Ndio.
tuje kidogo chini hapa, walau tutoe mifano kwamba tunaposema fulani ana mwamko, fulani hana mwamko, viongozi hawa wana mwamko, viongozi hawana mwamko, kuna mifano yoyote ambayo inaweza ikatukurubishia maana ya nini, ya mwamko?
Ndio. Ya mwamko.
Sasa hapa kidogo si tuna dini bwana, turejee katika Qur'an, tujaribu kuona kwamba je, Qur'an imeashiria chochote?
Ndio. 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 Istantiqu alquran.
Nastantiqu al-Qur'an.
Iulize Qur'ani na nini?
Naam. Qur'ani kitabullah, kitabu hiki Sheikh Hassan hiki kimekamilika.
Naam. La raiba fi.
Kina la raiba fihi, kina kila kitu. Tunaporejea katika Qur'ani, Qur'ani inajaribu kutueleza baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wasiokuwa na mwamko. Miongoni mwa watu wasiokuwa na mwamko katika lugha ya Qur'ani ni wale watu ambao wanaopanga mambo ambayo wakidhani ya kwamba yanawapeleka mbele, kumbe yale mambo yanawarudia wao wenyewe.
Yanarudisha nyuma.
Yaani kwa mfano mimi ninapiga. Kwa mfano tumeona hivi karibuni duniani kuna matukio mengi.
Ndio.
Unaweza ukaenda wewe ukampiga mtu.
Ndio.
Sawa? Ukaua watu wawili, watu watano, watu sita. Kumbe umejiua kwa sababu jibu lake ni kambi nzima inafanyaje?
Ni kambi nzima inapotea.
Inapotea. Hii ni kukosa nini? Ni kukosa yale maono.
Umefanya haraka.
Umefanya haraka. Ina maana watu wa namna hii, Qur'an inasema kwamba kama ni viongozi, ni viongozi ambao hawana maono, wao wenyewe wanahitajia kuamshwa kwa sababu muamko wao wenyewe hawana. Qala Allahu Ta'ala, turejee katika surati Al-An'am aya ya 123.
Naam. An'am
An'am, tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje.
123.
123.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin. Vile vile ja'alna,
Tumejalia
ina maana moja katika mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sunan ni kuruhusu vitu vya namna hii.
sunan.
Ja'alna, Mungu ameruhusu, kwa sababu asingeruhusu angelifunga hii.
Ndio.
Sawa. Kwa ina maana hapa Mwenyezi Mungu anataka kumwambia hata wewe kiongozi usiokuwa na mwamko, unapofanya mambo yako unaweza ukajijua kama ni wewe ndio uliyofanya, lakini wewe ja'alna inakuhukumu.
Ndio.
Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin, umejalia kitu gani? Akabira mujrimiha.
Akabira
Katika kila sisi, katika kila sehemu na katika kila eneo, ja'alna, tumeidhini sisi akabira mujrimiha, wale wenye nguvu katika wale madhalimu wapate nafasi ya kutawala pale,
Akabira wale wakubwa wao, yani si vidude vidude, lakini ile migogo ile
wakubwa wao ile mitukurume kabisa ile ndio inabidi ifanyeje? Inabidi isimame pale, ndio inaongoza.
ndio inaongoza. Ni Firauni kwa hapo juu.
Ni Firauni hiyo, ni sisi idhini ile tumefanya, tumewapa.
Ni sisi tumewajalia hivyo.
Kwa sababu kwa nini?
Kwa nini?
Mwenyezi Mungu anasemaje? Mujrimiha liyamkuru fiha,
Liyamkuru, wapange njama
liyamkuru, wapange njama au mujrimini.
hao mujrimini, hawa mafirauni hawa.
Asante. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatoa kibali cha namna hii?
Kwa nini waje wapange njama?
Kwa sababu muamko hauwezi ukafahamika isipokuwa kwa kuwepo watu wa namna hii. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha.
Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema liyamkuru na ni kwa nini asitaje kitu kingine? Mwenyezi Mungu anasema liyamkuru ili waje wafanye hila, wafanye nini, waweke mipango, wapange njama.
Wapange njama,
Liyamkuru kwa nini? Ni kwa sababu viongozi wote wasiokuwa na mwamko huwa silaha pekee wanayoitegemea katika kuyafanikisha mambo yao ni kupanga njama na hila. Hawanaga kitu kingine.
hawana maono.
Hawana maono. Hawana kitu.
Waila wangekuwa na maono, kwa nini watumie njama na hila?
Hawawezi kutumia njama na hila. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema akabira mujrimiha liyamkuru fiha, ili mpate funzo nyinyi na muelewe kabisa siku zote unapoishi katika nchi au katika eneo au katika sehemu yoyote, na kiongozi wa sehemu ile akawa ni kiongozi ambaye hana maono, hana njia nyingine ya kuendesha nchi isipokuwa ni kupanga njama. Kwa lugha nyingine, mafanikio yake ni ya bahati nasibu sana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wama yamkuruna illa bianfusihim,
Na hizo njama wanazopanga
kwamba hizo hizo njama wanazozipanga wao ili kuangamiza wenzao, ina maana kwa upande mwingine wanapanga kujimaliza wao wenyewe, zinaangamiza wao wenyewe.
zinawarudia wenyewe, zinawaangamiza wao wenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu hawana maono ya kujua natija. Ndio maana mwanzoni tulipokuwa tunatambulisha sisi maono ni nini, mwamko ni nini, tukasema mwamko ni ile hali inayotokana na maono kiasi ya kwamba inakupa wewe wepesi wa kuelewa matokeo ya kile unachokifanya na kile unachotakiwa kukifanya na athari ya kile kilichokuzunguka kuelekea kile unachokifanya au kile unachotakiwa kukifanya.
Sheikh Swaleh, mimi si mufasiri wa Qur'ani, lakini katika maneno yanayosemwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawapangi njama isipokuwa wanazipanga dhidi yao.
Naam. Naam. Naam.
Nataka naelewa hivi kwamba Mwenyezi Mungu anasema maadamu tumewaweka ili wapange njama, nyinyi mnatakana kuwa na macho na hisia kali za kuona hizi njama, muwapangie ili hizi njama zao ziwarudie.
Sawa. Wao wenyewe, wao wenyewe.
Yani nataka nyinyi muamke.
Naam, kabisa, kabisa.
Naam.
Kabisa. Tunakwenda katika nini hapo? Hapo tunakuja katika kipengele kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun.
Bi anfusihim.
Ngoja nimalizie hicho kipengele nije kuna hiyo nukta ambayo ulifanyeje ulioiashiria.
Naam, naam, naam. Wama yash'urun.
Nakuja hapa, nakuja hapa, nakuja hapa.
Naam.
Kwa anasema kwamba wama yamkuruna illa bianfusihim, ina maana wao wanapopanga zile njama zile, mwisho wa siku matokeo ya zile njama yanakuja kuwaangusha wao wenyewe.
Wao wenyewe
Mungu hajaishia hapo. Mungu anasema shida inayowakabili kubwa, wama yash'urun, lakini wakati ambapo wanayafanya haya mambo, ma yash'urun, hawaelewi wala hawahisi wala hawatambui kwamba yale wanaoyafanya mwisho wa siku yatakuja kuwaangamiza wao wenyewe.
hawahisi wenyewe
Kwa wama yash'urun, kipengele hiki kinaashiria wazi kwamba ni watu ambao hawana mwamko.
mwamko
Mungu amefunga hapo. Ndugu mtazamaji, zingatia sana katika Qur'an.
ndani ya hii dakika moja.
Zingatia sana katika Qur'ani. Ukisikia kuna kipengele kinaitwa wama yash'urun, utambue kwamba hichi kipengele huwa kinaashiria kitu kinachoitwa maono au mwamko kwa wale ambao waliotajwa katika aya nini? Katika aya hiyo.
Hawana mwamko.
Sasa kwa kuwa hawa hawana mwamko, ndio swali linakuja, ndio hilo sasa ambalo uko unaliashiria. Hawa ni watu ambao hawana mwamko. Mtu ambaye hana mwamko, nikitaka kumwangusha ninamwangushaje? Hapa ndipo utakuta sasa Uislamu sasa umeweka mkakati mwingine. Kwa kuwa hawa wanagiza hili, ina maana kwamba nyinyi sasa ambao qadatul islahiyin, hii kwenu ni fursa.
Shekhe, tuizungumze katika kipindi kinachokuja.
Basi nashukuru. Sasa hii inshallah mada yake Ipo inshallah, inafanyaje?
Itakuja.
Itakuja.
Naam, asante sana Sheikh. Naam, mpendwa mtazamaji, ninatamani tuwe tuna muda zaidi, lakini kwa sababu tumepangiwa tu nusu saa, hatuna budi kukuaga. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu hapa katika studio ni Sheikh Swaleh Maulid, ambaye sina haja ya kumwarifisha sana, tayari mwenyewe kwa mazungumzo yake ameshajiarifisha. Sina haja ya kuambia kwamba ufuatilie vipindi, tayari unaona wewe mwenyewe kuna haja ya kufuatilia hivi vipindi. Kwa hiyo inshallah tukutane katika kipindi kinachokuja, lakini kwa sasa ni kuage fi amanillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.